Vipi shoga yangu? Mbona kimya? Jamani we naye kama jirani jamani wasikii. Ni mimi. Mambo gani tena? Eh? Shoga yangu mimi, asante jamani naye. Unataka laki moja jamani, shoga yangu au kai? Niambie.
Shoga.
Mhm. Kwani shida iko wapi? Kama kukaa kwenye nakaa.
Shoga ninaombea.
Jamani umbea gani tena?
Wewe.
Shoga yangu. Mimi kwanza nikuulize. Siku ile mbona umetutangaza kisimani shoga yangu, yani hivi ndio kweli uliifuata?
Hapo ndo umegusa.
Hebu kaa kwanza niambie hivi sasa. Unajua sikuelewa. Ukaenda mazima ndio ukatuachia jamani ndio Mhm.
Shoga yangu. Wewe. Nimeyakorokota. Yule kijana nimekuja pale. Si nikamsindikiza.
Ehe. Ikakuwa kuwaje tena?
Hey, shoga.
Eh?
Nilichokutana nacho. Kufika kule kumbe mume wangu hajaniona.
Alikuona?
Acha wewe.
Ikawaje?
Ingekuwaje mume wangu, shoga yangu? Kufika nyumbani kikawaka moto.
Eh?
Kikawaka moto na kuambia shoga yangu mwanaume amewaka moto.
Pole.
Hey.
Mhm.
Hapa ninavyoongea mume wangu ametoka.
Mhm.
Ila moto uliowaka.
Iko hapa toshi.
Hey!
Kwani kaka naye mliyamalizaje?
Shoga.
Mhm.
Ngoja nikwambie.
Niambie.
Nikamwomba namba.
Wewe.
Hey! Hata hivyo sasa hivi hatupi.
Kweli?
Shamuelewa.
Hehe.
Unacheza naye.
Halo.
Hey! Walele.
Wacha.
Shoga.
Shoga, ni ngoja niondoke. Unajua kwa kweli? Sasa mume wako anaweza kanikuta hapa akasema mimi ndo na nasababisha matatizo.
Yule Yule hafanyi chochote.
Eh?
Yule shamaliza shamaliza.
Basi shoga yangu sema Yuko hapa ganja?
Yuko hapa. Yuko hapa.
Basi basi hamna shida.
Yaani yaani anachokifanya chochote.
Kwa kweli. Basi mimi hamna shida. Mimi nataka niondoke, nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Tutaongea vizuri hata Aisha.
Karibu tena.
Sawa.
Karibu tena.
Haya, utanipa ubui shoga yangu. Maka sailio.
Ah, hata sikusindikize.
Mamangu unatisha.
Nenda umekuja mwenyewe, rudi mwenyewe.
Basi hamna shida. Mimi nakutakia kila la heri.
Wewe msikilizie. Haipatikani dasi. Hivi
Mambo Franki.
inakuwaje?
Ah, poa, mzima.
Zima bana. Wapi sasa hivi?
Anaelekea hapo juu kidogo hapo.
Unafikiri kwamba unapita inakuwaje?
Ah, shwari.
Sasa hivi ushabadilika sana.
Mimi nishabadilikaje tena?
Mimi chochote nilikuwa nakuona unakujaga pale nyumbani ni wapi?
Franki naye imeanza mambo yako.
Ah, sio mambo yangu, nakwambia kweli.
Mhm, niambie.
Sio. Yaani wewe, asia. Kuna masuala ya ndani yananichanganya sana.
Tukae kwanza maki. Maana kama maswala kwenda ni
Na mimi hapa nilikuwa nimepita tu, sasa tunakaeje hapa? Kwa nimepita tu na mshikaji hapa yeye ameniacha.
Tunatulia tu hapa kidogo kwa sababu maki kwenda akawa ni mambo magumu.
Eh bana, mimi ndio hivyo. Mimi bana, pale nyumbani kuna mambo ambayo sasa nilikuwa nataka labda unipe kama ushauri. Kama naposoa ushauri, nijue la kufanya kwa sababu bana vitu vikichanganya ndio hivyo.
Ya tena Frank.
Kuna mzigo unasema yakibidi unaachana naye. Yaani maji yakikufika shingoni unaachana naye.
Ikibidi imebidi. Sasa mimi nimuelewa, ninaweza nikakuelewa.
Sasa katika kukuelekeza ni kwamba mimi pale, umeelewa? Mimi pale ni kama ka story utakuja kumuuliza tu. Wewe vipi mbona shemeji naye ndio hivyo?
Amebadilika badilika, yani ameniita kaanza kuniuliza mambo kama hayo.
Sawa.
Kama haitobidi basi wewe na mimi unafaa. Mtoto yani wewe unazidi watu sijui wa wapi. Yani wewe umetoka Uturuki nini wewe?
Kwani namna hapa
Hata hiyo micheni hiyo sijui ya dhahabu hiyo.
hii iwe na shemeji na maswala yako. Hasa shemeji, mimi nielekeze kwanza, kwa sababu hujanielewesha na mimi nikafahamu tatizo ni nini.
Kukuelewesha ni maana kwamba umenielewa.
Sawa.
Yule mwanamke nimekaa naye miaka mingi sana, nimezaa naye watoto kama 7 hivi. Sasa naye sasa ndio hivyo sasa, ndani kabisa mle ndani, yani hamna kukaa pakaliki.
Sawa.
Na sasa nikiangalia wewe ni rafiki yake.
Ah, unajua shemeji, mimi kwambia kitu.
Niambie.
Watu usifike mbali. Sababu moja, mimi rafiki yangu mimi nishaongea naye kwa sababu kuna siku moja tulikuwa kisimani. Baada ya kisimani akatokea mtu mmoja, alipokuja alikuwa ni mrefu. Akatoka naye pale kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuja nikamuuliza akasema ni vitu vya kawaida. Sikumfuatilia, nikaamua nipotezee. Sawa, umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo shemeji, niliongea naye, baada ya kuongea naye kama niambia eleweki. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Lakini sasa kama ni mtu ambaye mnatembea naye kabisa, mnatembea naye ni rafiki yako, umeelewa? Sasa inakuwaje wewe aongee ongee watu wengine kama kweli una uhakika wewe ni rafiki yake, alafu ndio hivyo shemeji, kila siku ulikuwa unakuja nyumbani pale.
Sijui sasa, labda na mambo yake.
Hata sasa tutafanyeje sasa? Ndio maana nilikuwa nimeanza kukuambia hivi, kama mimi bana ndani kabisa hakika sasa hivi amebadilika. Lakini sasa nikiwa mke wangu naomba uje hapa, yaani anakuja na mambo mengi bana, sijui kuna kibebi sijui na nini, ana mambo mengi sana.
Hehe.
Umeelewa? Sasa mimi nikajua kwa huyu anataka kuniua, anataka iweje sasa.
Kwa hiyo shemeji, wewe unataka tufanyeje?
Tufanye jitihada fulani tuweze kuongea, kwa sababu wewe na mimi ni watu wakubwa. Tuweze tukazungumzia kama watoto sasa, yaani kama vipindi vya nyuma kwa oh, baba yako anataka kuja nyumbani kwako kwenu sijui nini. Wewe ushaelewa anachokimaanisha ni kitu gani? Umeelewa? Kwa mimi bana nilikuwa nataka nikae na wewe bana.
Ah.
Da. Ile pe imeishwa sana nyumbani pale bana. Yaani hata kula sili.
Sasa shemeji, wewe kwa jinsi ulivyo mtanashati, nadhani kuna mtu hapa kijijini kwetu anaweza kukataa? Si lazima tu nitakubali.
Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi kama unavyomjua kabisa rafiki yako pale. Yaani kili mama libonge, yani nakuwa ninachokitaka. Umeona?
Ndio hivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa akakukatalia.
Yaani mimi
Lazima tu utakubali. Mbona nitakubali?
lakini na wewe bana sio haba. Mtoto kama umetoka Uturuki.
Wewe acha basi mpe hizo sifa we naye.
Eh? Mimi nakwambia ni kwa watoto wengine ukiwacheki yani kama vile wametoka sio kama wanazaliwa na watu gani, yani kama vile wanashuka kama malaika pa.
Wewe. Basi hamna shida.
Basi haina noma mimi. Hivi hapa nilikuwa nimekuja na jamaa hapa ndo tukakatiza hapa, yeye akaniacha. Sasa sijui tutafanyeje fanyeje ili kukutana.
Basi poa. Tapeana namba tu hapa rafiki yangu.
Nikuhitajie namba yako bana.
Andika 06 57 53 09 13.
Hapa nimeshamaliza. Hapa tayari. Hapa tayari. Ndio. Hii imeisha hii.
Haina shida shemu.
Yaani hapo naomba unikubali. Lakini sasa wewe ni rafiki yake. Uwe makini, umeelewa?
Nitakuwa makini. Rafiki yangu mimi haniwezi.
Yule pale kama anajibebisha yani oh sijui baby sijui nini anashika shika, unajua wanawake wenyewe viboko.
Ah, mimi mwenyewe hatari.
Tunaogopa.
Unanichukuliaje kwanza?
Mtoto mimi nakukubali.
Haya poa.
Lakini sasa usije kanani mbele yako, usije kaongea mwisho. Sasa unajua pale ni msomi alisoma soma.
Mimi siongei wala siwezi. Haya, mimi siwezi.
So kaongea sasa, rafiki yangu mbona sasa hivi ulikuwa uongea hivyo, sasa hivi unaongea hivyo?
Ah, jamani, ananifahamu bana, siwezi kubadilika yeye.
Anakujua.
Ingia. Ah, wow.
Baby.
Wow. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante jamani.
Karibu sana.
Naona huko tu umetulia. I see.
Karibu, umeniweka sana ise.
Nimekumisi jamani baby.
Ah.
Nabe.
Hawa, mbona umeniweka sana?
Jamani, nawezaje?
Yaani umetulia, nakaa muda wote napiga simu.
Boda boda, yani boda boda. Nimempigia simu kabisa.
Mm.
Namwambia jaribu tumpate. Nimewahi nini?
Sio unatoka umeniambia saa 8.
Sio ajabu. Boda ndo amechelewesha.
Si ndio? Sasa saa 10.
Boda ndo amechelewesha baby.
Au si? Mambo mengine.
Poa.
Mm?
Niko poa lakini.
Mrembo? Hivi kijijini kama huku warembo kama wewe kumbe mpo.
Tupo.
Eh.
Kila niko peke yangu sijui unaona bwana.
Hmm?
Unaona
Wewe ni hatari. Ah, si uko vizuri. Mm.
Niambie. Safi. Sasa nafikiri mzee aliniambia kuna sehemu nataka nipeleke. Kwa sababu nilikwambia tukutane saa 8, sasa saa 10 na mzee alisema saa 11. Kwa hiyo niombe kama vipi tu tujaribu kufanya na haraka tufanye ili niweze pale. Ile shida ni yaani shida ni mzee anaweza akaja. Mzee anaweza akaja ikawa sijui ile huwa inatoka.